Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma inwanuha yaqul: hal as-sahabatu kulluhum udul? Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia ya kuwa je, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wote ni waadilifu? Na khutba hii kwa umuhimu wake na unyeti wake na namna nilivyoiandaa, Tutachukua Ijumaa mbili akipenda Rahman aliyefundisha Qur'an, ambapo ninataka niwashibishe kupita kiasi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa mujibu wa maulama, maimamu wakubwa kabisa wa Kiislamu katika maimamu wa Ahlu Sunna wal Jamaa, takriban maimamu 12 mpaka 13. Nitakupeni pia msimamo wao na kauli zao juu ya uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-Islami wal iman, laqad dhahara fi hadhihi al-awani al-akhira man yat'anu fi sahabati al-habibi Muhammad. Mkisikia jina la Mtume mnapaswa lazima mumswalie. Zama hizi za mwisho wameibuka watu, wametokea wa kutokea kutoka katika vichaka mbalimbali, eti wakijaribu kuwatia doa na dosari wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wanamume waliolelewa kupitia katika mikono mitukufu ya Mtume Muhammad. Wala shakka anna haula hum a'da'u al-Islam, na hapana shaka ya kuwa wanaowatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na wanao watia doa na dosari masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wanaotaka kuwashusha heshima wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana shaka ya kuwa hao ni maadui wa Uislamu. Liannahum yat'anuna fi naqalati sharia, kwa sababu kuwatia doa na dosari masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, wasaidizi wa Bwana Mtume Muhammad, huko ni kutia doa sheria zote za Uislamu. Kwa nini? Wanaqalati kitabillahi wa sunnati rasulillah, wanaotaka kuwatia doa na dosari masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hao makusudio yao hasa ni kutaka kutia doa sheria za Uislamu na kutaka kutia doa hasa kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu masahaba ndio waliotunukulia, wakatupokelea, wakatufikishia Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad. Walioweza kutufikishia Qur'ani, hadithi za Mtume Muhammad, mafundisho ya Mtume Muhammad, sheria za Uislamu kwa ujumla, wapokezi nambari moja katika dunia hii wa Qur'ani na sunna na sharia kwa ujumla ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad. Anayetaka kuwatia doa na dosari, huyo anataka kuitia doa na dosari Qur'ani na sunna na sharia za Uislamu kwa ujumla, kwa sababu kisha amini waliotufikishia, wakatunukulia, wakatupokelea Qur'ani na sunna na sharia za Uislamu kwa ujumla, ukishawatia doa na dosari na ukadai ya kuwa si waadilifu, maana yake na kile walichotufikishia na wakatunukulia sio kilicho sahihi.
Waman ta'ana fi sahabati alhabibi Muhammad, na atakayewatia doa na dosari wanafunzi wa Mtume Muhammad, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, faqad ta'ana fi alhabibi dhatihi, huyo bila ya shaka amekwisha mtia doa na dosari Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini? Liannahum yuriduna an yaqulu lana, kwa sababu wanataka kutuambia ya kuwa anna alhabiba fashila fi tarbiyatihi, wanataka kutuambia ya kuwa Bwana Mtume alifeli katika kuwalea masahaba. Ukimwona mtu anamtukana sahaba wa Mtume Muhammad, anamtukana mwanafunzi wa Mtume Muhammad, anamtia doa na dosari sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, huyo anataka kutuambia ya kuwa Mtume alishindwa kuwalea vizuri masahaba, na huko ni kutia doa malezi yaliyo bora ya Bwana Mtume Muhammad na ualimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kana kwamba wanataka kutuambia ya kuwa kipindi cha miaka 25 ulezi wake, ufundishaji wake, ualimu wake juu ya masahaba zake yote yalikuwa ni felia, yalifeli. Muhammad hakufanikiwa katika kulea, jambo ambalo hatuwezi kulikubali hata kidogo. Lianna nabiyana Muhammada sallallahu alayhi wasallam rabba fakana ni'mal murabbi, Mtume wetu Muhammad alilea kweli kweli na akawa mlezi bora nambari moja duniani. Naam ya Rasul Allah, in kana lil akhlaqi ruknun qaimun fi hadhihi dunya fa anta albani, ewe mtume wetu Muhammad, ikiwa duniani kuna nguzo imara ya akhlaqi njema, maadili mema, ulezi ulio bora, basi bila ya shaka nguzo hiyo umeijenga wewe Bwana Mtume Muhammad. Naam, hawa kana kwamba wanataka kutuambia ya kuwa anna alhabib lam ya'rif ikhtiyara man yashabuhu. Alhabib lam ya'rif ikhtiyara man yashubuhu, Bwana Mtume hakujua kuchagua. Wanataka kutuambia ya kuwa katika safu ya Bwana Mtume Muhammad kulikuwa na nge na kenge na mamba na kila takataka, jambo ambalo ukisema ndivyo ilivyo basi unamtia doa na dosari Bwana Mtume Muhammad. Hawa wanaodai madai haya potofu wana maimamu wao feki, wapo mpaka leo hai, hawakubali kutiwa doa na dosari na wamewafanya watakatifu katika ulimwengu huu. Subhanallah, subhanallah. Sikiliza sasa ili uweze kuona hawa wanamume waliosoma wakagraduate kupitia katika mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasahabatu ikhwata alislami wal iman lam takharraju, wasahabatu ikhwata alislami wal iman takharraju min jami'atin kana Muhammadun qaidaha. Masahaba wamegraduate, wamemaliza chuo kikuu ambacho kiongozi wake alikuwa Mtume Muhammad. Naam, kana Muhammadun muallimaha. Masahaba wamemaliza masomo yao yaliyo bora, wakafundwa wakafundika na wakafundishwa wakafundishika kutoka katika university ambayo mwalimu wake mkuu ni Mtume Muhammad. Naam, wa kana Muhammadun mujahizaha, na mtume wetu Muhammad ndiye aliyekuwa mpishi na mwandaaji wa university hiyo, na ndio maana wakatoka masahaba watukufu watakatifu. Katika Suratul Baqara katika Suratul Tauba Allah amezungumzia juu ya utukufu wao na utakatifu wao na usafi wao kwa ujumla. Aya iliyo maarufu katika Suratul Tauba, sikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelezea juu ya usafi wa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad. Katika aya nambari 108 katika sura ya 9 At-Tauba, Allah alipompiga stop, akamkataza, akamzuia mtume wake Muhammad asije kuswali na kuswalisha kama imam katika Masjidu Dirar, msikiti uliojengwa na wanafiki katika zama zake. Allah anasema la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, msikiti unaostahiki wewe kuongoza, kusimamisha ndani yake ibada, kuongoza ndani yake ibada, ni ule msikiti ambao foundation yake, msingi wake umejengwa hapo tangia awali kwa msingi wa uchamungu. Alipousifia msikiti huo wa Quba, kisha akaja kuwasifia masahaba ambao ndio walikuwa wasaliji katika msikiti huo. Akasema fihi rijalun, ndani yake pana wanamume, ndani yake pana watu, pana majemedali, pana mahodari, pana watu mahiri. Yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kutakasika na kusafishika. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anawapenda hao ambao wanajisafisha, kujitakasa na kutakaswa. Katika Suratu Aljumua aya nambari 2, Allah anatuelezea moja ya kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Alikuja kuwatakasa, kuwafunda, kuwaondolea uchafu mbalimbali wa shirki, wa hiqdi, wa hasad na kila ubaya. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah ndiye aliyewatumia wale wasiojua kusoma wala kuandika. Aliwatumia mjumbe, aliwatumia mtume aliyetokana na wao au miongoni mwao. Kazi yake kubwa ilikuwa ni nini? Yatlu alaihim ayatih, alikuwa akiwasomea aya zake Allah, Qur'ani tukufu. Wayuzakkihim, na alikuwa akiwatakasa. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na alikuwa akiwafundisha kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, ili hali kabla ya hapo walikuwa katika upotofu ulio wa wazi kabisa. Mtume Muhammad kaja kuwatakasa, kuwatakatisha, wakatakatika na wakatakasika na wakasafishika. Leo wewe unatuambia hapana, walikuwa wachafu, na Qur'ani inasema mtume kaja kuwatakasa wanafunzi wake. Hii maana yake wewe hauiamini Qur'an, una Qur'ani yako nyingine. Sasa ikiwa hata Qur'ani hauiamini, sisi na wewe tunakutana wapi? Tukiangalia katika mambo yote ya msingi, katika mambo ya asli na furu', Hakuna pahala tunapokutana na watu hawa, kila kitu chao kiko tofauti na sisi Waislamu. Kama nilivyosema, sina haraka sana kwa sababu khutba hii ili niweze kuipa haki yake walau angalau Ijumaa mbili kwa idhni ya Rahman aliyefundisha Qur'an. Na niombeeni kwa Rahman anipe taufiki, nguvu na siha njema ili niweze kufikisha ujumbe wake kwenu nyinyi umma wa Kiislamu popote pale mulipo duniani. Sasa nini maana ya uadilifu? Wanawachuoni wa Kiislamu neno la al-adlu wal-adala wamelielezea katika maelezo tofauti tofauti. Ili kuokoa muda, mimi nachukua taarifu moja tu ya mwanawachuoni wa kilugha Ibn al-Manzur katika kitabu cha Lisanul Arab juzuu ya 11 ukurasa 430, wakati anaichambua anaidadavua neno la uadilifu akasema al-adlu minan nas, uadilifu unaotokana na watu, almardiyu qawlihi wa hukmihi, ni mtu maneno yake kuwa ni yenye kuridhisha na hukumu zake zinaridhisha. Yani maneno yake ni yenye kuridhisha, hukumu zake ni zenye kuridhisha. Nani anayeridhika na maneno na hukumu? Allah jalla fi ula. Akasema wa rajulun adl, na ukisikia mtu fulani ni mwadilifu, maana yake ridha muqni'in fi shahada, maana yake ushuhuda unaokinaisha katika kuridhika. Naam. Kisha akasema waladlu ma qama fi nufusi annahu mustaqim, na uadilifu ni kile kinachosimama, kinachoingia na kinachosimama, kinachotulizana katika nafsi ya kuwa hichi kweli kimenyoka na kiko sawa sawa. Kisha akaielezea neno la uadilifu kisheria akasema wa huwa ibaratun anil istiqama, wa huwa ibaratun anil istiqama ala tariqil haq. Uadilifu unaokusudiwa hapa ni ibara, ni neno lililotokana na istiqama juu ya njia ya haki, bilijtinab amma huwa mahdhurun dina, na kujiepusha na yale yaliyokatazwa katika dini. Akasema huu ndiyo uadilifu maana yake kwa namna moja ama nyingine. Mimi leo kwa muda huu mchache uliosalia nataka nikupe ushahidi chache tu ndani ya Qur'ani tukufu, ushahidi unaothibitisha ya kuwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa waadilifu. Ad-dalilu ala anna as-sahabata udul, ridha Allahi anhum dalilun dalun ala annahum udul. Kitendo cha Allah kuwaridhia masahaba, akasema wazi kabisa, kinaga ubaga, dhahiri shahiri, live bila ya chenga ndani ya Qur'ani tukufu, ya kuwa nimekwisha waridhia wanafunzi wa mtume wangu Muhammad. Allah hawezi kumridhia mtu asiyekuwa mwadilifu. Sikiliza sasa Allah anavyosema katika Suratul Fath aya nambari 10. Allah anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, hakika na bila ya shaka Allah amekwisha waridhia waumini. Wepi? Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, ambao walikuwa wakikubai chini ya mti. Katika Bai'atu Ridwan, zaidi ya masahaba 1400 waliweka mikono yao juu ya mkono wa Mtume Muhammad na wakamfanyia bai'a ya kuwa tutakutii kwa hali na mali, na hata ukituambia tutumbukie ndani ya bahari tutatumbukia kwa maslahi ya Uislamu. Kwa kitendo hicho Allah kawaridhia. Hakika Allah amekwisha waridhia waumini ambao wamekubai, wamekuunga mkono, wakaapa kiapo cha utiifu mbele yako chini ya mti. Zaidi ya masahaba 1400 walikuwa. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah amekwisha jua yaliyomo ndani ya mioyo yao. Faanzala sakinata alaihim, akateremsha utulivu juu yao. Allah anakwambia mimi mwenye kujua yaliyomo ndani ya mioyo na vifua nimekwisha jua juu ya ukweli wao, na ndio maana nimewaridhia na kuteremsha utulivu wangu juu yao. Anakuja mtu aliyeshiba ugali wa mihogo na mlenda, anakwambia hawakuwa waadilifu. Ikiwa leo unawatia doa na dosari masahaba wa Mtume Muhammad na unaamini ya kuwa hawakuwa waadilifu, hii ina maana kwamba umma wote wa Kiislamu sisi pia sio waadilifu. Kama hili halitoshi, ndugu zangu, njoo sasa katika Suratu Al-Hashri aya nambari 8. Allah anatuthibitishia ya kuwa masahaba walikuwa ni wakweli, na siku zote mtu mkweli ni mwadilifu. Sikiliza Allah anavyosema, lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ngawira zenu, misaada yenu, sadaka zenu, zaka zenu, wanaostahiki ni wale mafukara wa muhajirin, watu wa Makka, masahaba wa Makka ambao wametolewa katika majumba yao, wakaacha majumba yao na mali zao na familia zao, wakafanya hijra, wakahama kutoka Makka kwenda Madina kwa min ajli ya kuinusuru Islam na kumnusuru Allah na mtume wake Muhammad. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, walikuwa wakitafuta fadhila na radhi za Allah. Allah anakuambia masahaba walikuwa ni wakweli, walikuwa ni watu wa ikhlas, walikuwa ni wachokifanya wanatafuta fadhila na radhi za Allah. Wayansuruna Allaha wa rasulah, na walikuwa wakimnusuru Allah na mtume wake. Hebu angalieni CV ya hali ya juu, tazkia ya hali ya juu. Walikuwa wakitafuta fadhila na radhi za Allah, walikuwa wakimnusuru Allah na mtume wake Muhammad. Ulaika humu sadiqun, hao ndio wa kweli waliopewa sifa hizi kem kem kede kede. Leo si waadilifu. Qur'ani imekwisha kata shauri ya kuwa walikuwa ni wakweli, watu wa ikhlas, wakitafuta fadhila na radhi za Allah, na walikuwa mstari wa mbele katika kumnusuru Allah na kuinusuru dini yake na kumnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah akasema ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Fakaifa la yakunu as-sahabatu udula وقد شهد الله لهم بالصدق، وقد شهد الله لهم بالصدق. Vipi masahaba wasiwe waadilifu wakati Allah katika aya hii Suratul Hashri aya nambari 8 anawashuhudilia ya kuwa Walikuwa waadilifu. Ndugu zangu, siku zote asiye mwadilifu hawezi kuwa mkweli, na Allah amekwisha tanguliza kutufahamisha masahaba wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa waadilifu, na ndiyo maana wakawa ni wakweli na wacha Mungu. Njoo sasa usikilize kauli ya Allah anavyowaahidi pepo. Masahaba wa mtume Muhammad ni watu wa peponi kama Qur'ani ilivyosema katika maeneo mbalimbali. Hata wanawachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa hilo pia wamelithibitisha kupitia istinbati ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anatuahidi, Allah anatuelezea ya kuwa amewaandalia pepo masahaba wa mtume wake. Katika Suratu Tauba aya nambari 100 Allah anasema wasabiquna alawwalun, na wale wa kwanza kutangulia katika Uislamu, wale waliokwisha tangulia na wa mwanzo katika Uislamu, minal muhajirina wal ansar, miongoni mwa muhajirina na maansar, masahaba wa Makka na Madina, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliokwisha wafata kwa ihsan na kwa wema, radiyallahu anhum, hawa Allah amekwisha waridhia, waradu anhu, na wakamridhia, waadda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah amekwisha waandalia pepo bustani mbalimbali ambazo ndani yake hupita mito mbalimbali, khalidina fiha abada, na watakaa ndani yake milele. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufaulu kulikokuwa adhimu kabisa. Hawa ndio masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Hakuna mwadilifu nambari moja katika ulimwengu huu baada ya kuwatoa manabii na mitume wote kama masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika katika Suratu Tahrim aya za mwisho mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi, Allah anaahidi tena anatuelezea wazi kinaga ubaga watu ambao hawatakuwa na hofu wala huzuni siku ya Kiyama. Anatufahamisha kuna watu amewaahidi ya kuwa sitowaangusha, sitowafedhehesha na atawashika mkono siku ya Kiyama. Ni wepi hawa na ni sura ipi sasa na aya nambari ipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا ومعلمنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله, wapi ambao Allah amewaahidi ya kuwa hatowafedhehesha siku ya Kiyama, hatowakhazi siku ya Kiyama, Hatowaangusha siku ya Kiyama. Wepi? Ni mimi na wewe au ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nenda katika Suratu Tahrim aya nambari 8. Allah anasema yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Siku hiyo ya Kiyama ni siku ambayo Allah hatomkhazi Mtume Muhammad na wale walio pamoja naye, hatomwangusha Bwana Mtume Muhammad na wale walio pamoja naye, hatomfedhehesha Bwana Mtume Muhammad na wale walio pamoja naye, hatomdhalilisha Bwana Mtume Muhammad na wale walio pamoja naye. Wataamalu watadabbaru bal rakizu ma'i fi qawlihi walladhina amanu ma'a. Zingatieni kila wakati aya zinaposema Allah siku ya Kiyama hatowafedhehesha, hatomfedhehesha Nabii Muhammad na wale walioamini pamoja naye. Iwapi waliokuwa na Bwana Mtume Muhammad? Ni masahaba. Allah anaahidi ndani ya Qur'an katika Suratu Tahrim aya nambari 8, hatomfedhehesha Mtume Muhammad wala masahaba zake. Mtafedheheka nyinyi insha Arrahman alladhi allama alquran wa insha Arrahman alladhi rafa'a as-samaa bila amad. Allah atawafedhehesha na kuwavunja vunja hapa duniani kabla ya akhera. Semeni amin. Aya zote hizi zinathibitisha ya kuwa masahaba walikuwa ni waadilifu wa kweli, wacha Mungu, watukufu, watakatifu, na ndio maana wamepewa ahadi kemkem ndani ya Qur'ani tukufu. Ukiangalia aya hii ya nambari 8, Allah anasema nuruhum nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuru yao wapi? Bwana Mtume Muhammad na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, nuru yao itakuwa mbele yao, ikitembea mbele yao na kuliani kwao. Yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu, nataka nihitimishe sasa na aya moja tu ili kuendelea wiki ijayo na khutba yetu hii. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, mswalieni Bwana Mtume Muhammad. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa waadilifu kwa ushuhuda wa Qur'ani tukufu. Nahitimisha na aya nambari 78, nahitimisha na aya nambari 74 Suratul Anfal. Sikiliza Allah anavyothibitisha kuwa masahaba walikuwa waumini wa kweli. Walladhina amanu, na wale walioamini, wahajaru, na wakafanya hijra, wakahama kutoka Makka kwenda Madina. Wajahadu fi sabilillah, na wakapigania dini ya Allah na njia ya Allah, watu wa Makka hao. Walladhina awaw, na wale waliowapokea na wakawapa makazi. Wanasaru, na wakawanusuru, watu wa Madina hao. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa haki, hao ndio waumini wa kweli. Na bila ya shaka hawezi kuwa muumini wa kweli yule ambaye si mwadilifu. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, na bila ya shaka wana msamaha mpana kabisa mbele ya Mola wao Na watakuwa na riziki iliyotukuka siku ya Kiyama. Nahitimisha na maneno yafuatayo. Madhhab ya Ahlu Sunna wal Jamaa na maimamu wote wote wa Ahlu Sunna wal Jamaa, na ushahidi huu nitawaletea Ijumaa ijayo akipenda Rahman aliyefundisha Qur'an. Madhhab ya Ahlu Sunna wal Jamaa, masahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni waadilifu. Na Ijumaa ijayo nitakuleteeni kauli za maimamu mabingwa mafundi mabobezi 12 wakithibitisha masahaba walikuwa ni waadilifu, na anayeona kinyume chake nini wamesema wanawachuoni hawa wakubwa. Na tunaposema masahaba wote wa Mtume ni waadilifu, hatuna maana ya kuwa wote ni masumun, bimaana wamekingwa na makosa na madhambi. Hatuna maana hiyo. Katika madhhab ya Ahlu Sunna wal Jamaa, la ismata illa lillahi wa lirusulihi, kule kukingwa na makosa, kukingwa na makosa huko, hili la kukingwa na makosa ni la Allah na mitume wake. Hatusemi masahaba hawajakosea au hawakosei au wamekingwa na makosa. Bwana Mtume alikwisha sema, baba, kullu ibni adama khata'un, kila mwana wa Adam ni mkosaji, wa khairul khata'ina tawwabun, na mkosaji bora ni wale wenye kutubia. Tunasema masahaba wote ni waadilifu, lakini pia tunasema hawajakingwa na makosa, kwa sababu hakuna asiyekosea. Na waliokingwa na makosa ni manabii na mitume peke yao, hakuna mwingine aliyekingwa na makosa. Na hii ni kwa mujibu wa wanawachuoni wote wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Na hitimisha nasema Bwana Mtume anasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Falau anna fawalladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Msiwatukane masahaba zangu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake ya kuwa lau mmoja wenu atokee aplay part yake katika Uislamu, ajitoe muhanga katika Uislamu, aende mbio mbele nyuma, kulia kushoto, atoe kila alicho nacho, mali yake, elimu yake, maarifa yake, nguvu zake, hawezi kufikia mchango mdogo wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume asema, lau mmoja wenu akisema atatoa mchango wake wenye ukubwa sawa na mlima wa Uhud katika Uislamu, hatofikia mchango kwa kiganja, mchango kwa kiganja, mchango wenye kufanana na ukubwa wa kiganja ambao wameutoa masahaba wangu. Yani ule mchango mdogo wa masahaba sawa na unakaa kwenye kiganja, huo ni mkubwa mbele ya Allah kuliko hata mlima wa Uhud. Tufanye tufanyavyo, tupige kelele tutakavyo, hakuna anayeweza kuwafikia wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa uchamungu, kwa ikhlas, kwa yakini, kwa uadilifu na kwa utukufu vile vile. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote sisi atujalie tuwe miongoni mwa wenye kumpenda na kumenzi Bwana Mtume Muhammad, na wenye kuwapenda na kuwaenzi watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, na wenye kuwapenda na kuwaenzi wanafunzi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.